Silaha pekee na ujuzi tunaotoa gerezani hautoshi kurekebisha tabia ya wafungwa. Hayo ni matamshi yake mkuu wa gereza kuu la Nakuru Japheth Onchiri katika kanisa la Kiadventisti lililo eneo la Kiamunyi East viungani mwa mji wa Nakuru. Onchiri alisema maadili mema na mafunzo ya dini ni nguzo muhimu sana katika kurekebisha tabia za wafungwa. Ni kwenye ibada hii ambapo wafungwa hawa walijumuika pamoja na waumini hawa wa Kiadventisti kula chakula cha kiroho. Akiambatana na wafungwa hawa ambao pia ni waimbaji, mkuu wa gereza la Nakuru Bwana Onchiri alikiri kwamba mafunzo ya kiufundi wanayotoa gerezani pekee hayawezi kuhakikisha wanaotumikia kifungo wamebadili tabia zisizofaa.
Tumeona ya kwamba njia moja tu ambaye ni ya muhimu kurekebisha hawa wafungwa ni kupitia kwa neno la Mungu. Lakini tumejaribu tena kuwapatia ujuzi pale ndani, na ujuzi haitoshi peke yake. Tukaona wacha tuwapatie naye neno la kiroho ambao linaweza kufanya hiyo kazi. Na tumeona hiyo imefanya vizuri kwa sababu wengi wameajiriwa, wametoka magereza, wengine wametoa masamba, wengine wameenda kujumuika na huko nyumbani, na tumeona inafanya kazi.
Onchiri ambaye pia ni muumini na mshirika wa kanisa hili ameitaka jamii kuwapokea vyema wale wanaokamilisha vifungo vyao, akisema ni watu waliojutia na kubadilika, hasa wale walioamua kufuata njia zake Mwenyezi Mungu.
So these prisoners, I can assure you that these are changed people. Even if you cry, you do what, and you get touched, these people, they have seen heaven.
Waumini hawa chini ya mchungaji wao Jairus Obonge wamekuwa katika juma nzima la mafunzo ambayo yamefikia kilele chake hii leo, huku zaidi ya watu 10 wakibatizwa.
Tumeona vile maisha yanavyoenda.
We have seen how life is.
Tumeona kile ambacho Mungu anakitaka ndani ya maisha yetu.
We have seen what God wants in our lives.
Tuliangalia hata hapa aina za vitabu mbalimbali, aina tatu ya vitabu ambazo ziko.
Wafungwa hawa ambao licha ya kwamba wanatumikia vifungo mbalimbali vikiwemo vile vya maisha, walikuwa na furaha huku wakiwa na matumaini maishani.
Nimejiunga na imani ya Ukristo na zaidi pia tumeanzisha kikundi cha uimbaji.
Mimi ni mmoja wa wanakwaya ambao tumeanzisha katika Nakuru Main Prison, na tunafurahia kuimba kwaya ni kwa sababu inatuweka tunakuwa kitu kimoja.
Kufika gerezani ndio nilikuja kugundua kweli Yesu anatuhitaji, na sisi kama wa prisoners tunataka kuonyesha watu kabisa hata prison inaweza toka kitu ya maana.
Sasa hivi tumejitayarisha na tumejitayarisha kabambe zaidi. Tuna mpango wa kurekodi nyimbo 10 katika kanda yetu ya kwanza ambayo ni ya Nakuru Main Prison.